Mpiga mwenyekiti. Sisi NDWATI yetu.
Tunaonewa.
Tuko uhuru wa kuingia porini tukajifiche, na tutajificha wapi?
Sisi tushike majembe tulime. Sasa kama hivi mkono umeniumiza, nitalima na nini?
Mgonjwa hajapona, lakini leo kapewa dhamana. Yule mgonjwa akifa.
Mimi naitwa Alfani Rashidi Misodo, mwenyekiti wa kijiji cha NDWATI kuanzia mwaka 2014 mpaka leo hivi mwaka huu. Sisi kilikuwa kitongoji, vitongoji vilikuwa viwili, NDWATI, kijiji kilikuwa Gumba. Lakini mwaka 1995 kijiji cha Gumba kilianza mgawanyo wa vitongoji, ndio waliomba watu wa Kigoda. Baada ya kuomba kuanzia mwaka 1999 pale mgogoro ukaanza wa mipaka. Wale waliomba kitongoji kimoja kinaitwa Kigoda sehemu moja. Lakini hiyo Kigoda walikaa sehemu nyingi, kila wakikaa Kigoda. Hivi sasa Kigoda ina sehemu nne. Gumba Juu huko Kigoda, Chamanyani Kigoda, Milalazi Kigoda, na huko Kigoda yenyewe ndio Kigoda. Kwa sababu Kigoda kwetu hapa, ukitoka hapa kijiji chetu Kigoda ipo mashariki huko. Lakini mwaka 2000 ndio kaanza, akaja mkuu wa wilaya, akaja twende tukaonyeshana mipaka, tukaonyesha hapo Kigoda, lakini zoezi hilo halikufanyika. Mwaka 2007 tulifanya mchakato wa vijiji, lakini walifanya mchakato wa kukata mipaka, lakini mwaka 2008 walikata mipaka. Wakati mimi nikiwa mjumbe wa serikali ya kijiji cha Gumba, mtendaji wa kijiji Mohamed Misodo, mwenyekiti wa kijiji cha kitongoji cha NDWATI, Asmani Misodo alikuwa mjumbe katibu wa baraza la ardhi, na Samato Abdalla mjumbe kutoka wafugaji. Lakini baada ya kuisha mipaka wale hawataki kwenda, wao wanadai mpaka wao walikata mwaka 2007, lakini hivi vikafanyika mipaka mbalimbali kwa mkuu wa wilaya alikuja. Mara mwisho kabisa mkuu wa wilaya kuja ilikuwa tarehe mwaka 2017 tarehe 12 mwezi wa 9, akaja akaamua mpaka 2008. Lakini kutoka hapo alisema tuleteni wafugaji waliokuwa wakorofi, lakini waliporudi wakabadilisha, wakasema mpaka 2007 mgogoro ukaanza. Lakini kuanzia hapo hali ikawa tete, watu wakaanza kupigwa kwenye maeneo yawe. Baada ya kupigwa alipata mgonjwa wa kuanguka, mwishoni akapoteza maisha. Akapigwa ndugu Mwangire, wakamfuata nyumbani kwake, walimpiga mpaka hivi sasa kahama, kaondoka hapa kwenye kijiji chetu. Akapigwa bwana Taimu Kingemali na Maua Alfani kwenye nyumbani kwawe, wakapigwa. Akapigwa ndugu Asmani Asmani. Maendeleo ya vipigo ilikuwa watu wanavamiwa nyumbani kwawe na kupigwa na misaada hamna. Kesi zikienda mahakamani, mwishowe mtu kashindwa, alichopata hamna. Lakini kutoka hapo sasa, mwaka wa jana mwezi wa 11 tulienda kwenye kikao cha ODC. ODC likaamua twende tukatafute maeneo watu wajipatie kulima. Lakini tuliporudi tukakaa kwenye kikao cha halmashauri kuu, halmashauri ya serikali, tukaenda kwenda kukaa kwenye mkutano mkuu, tukaamua wananchi wakatiwe maheka, wakaanza kulima. Hapo ndipo wakatokea wafugaji bwana Kushoni akawazuia wale watu. Sisi tukatoka tukaenda kwa mtendaji kata. Mtendaji kata akasema, akawaita wale waje, lakini walivyowaita hakuja kule kwenye kikao kile. Wakaita siku nyingine, akasema basi mimi naita uongozi wa pande mbili na mimi ninakuja nije kujidizia. Lakini wakati unafika kwenye tukio sasa, wakatokea kundi la wafugaji. Kila tukikaa dakika 5 wafugaji wanazidi kuongezeka pale kwenye tukio. Lakini baadaye, baada ya kuongelea mimi na mwenyekiti wa kule, nikamuuliza kutoka hapa kwenda pale kijiji cha NDWATI kimeisha eka 10. Yeye akaona, nikamwambia angalia mnoni TANESCO ile mpaka hapa tulipo kuna eka ngapi? Lakini baadaye mtendaji kata aliwakaribisha wazee wawili, mzee mmoja kifugaji na mzee mmoja mkulima. Ndio mzee Emmanuel Mariatabu alianza kuongea, ndio mtafaruku pale ukaanza, ndio akatokea Mkulani, ndio akanipiga, na mwingine alishika fimbo alitaka kunipiga, mwenzake mwenyekiti akamshika. Lakini tulipotoka hapo mpaka tulipotoka kule, mtendaji aliamua kupanda pikipiki ya wale wafugaji wakaenda. Sikutoka pale mpaka tukaenda kwenye kata Gwata polisi kule. Lakini mtendaji hajaenda kuripoti. Tukaenda kuripoti kwa sababu tulikuwa na mmoja wetu wenye viti, tukaenda. Baada ya kufika kule ilibidi Wakanisaidia, tukaenda pale, tukaenda kule, tukamkuta nani ofisini, hajafanya lolote. Alafu baadaye akasema polisi akaja polisi yule. Akasema mimi nafuata jeshi langu kuja kuwakamata. Lakini watu wale walionekana hakufanya lolote. Siku ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 29, tarehe 30, tarehe 29 jioni. Sasa kabla ya kufika nikampigia mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya inaniambia atamtuma katibu tarafa, yeye atakuja kufuatilia. Lakini baadaye nilimpigia tena nikamwambia katibu tarafa hajafuatilia. Baadaye ndio RPC ndio kanipigia. Kanambia ulipigwa, nikamwambia nimepigwa. Kanambia basi mimi nitafuatilia. Lakini baadaye hakufuatilia. Asubuhi nilimpigia tena RPC nikamfahamisha. Nikamwambia leo Jumaa ngapi? Leo Ijumaa mpaka Jumatatu, kama sijapata nitakupigia tena asubuhi. Lakini ilipofika Jumatatu asubuhi nikampigia. Ndio RPC ndio katuunganisha na OCD, ndio wakaja askari. Lakini walipokuja wakamchukua yule Masai, kalala tu kule, wamemlaza kule Manoni. Asubuhi wakapata dhamana, tukaenda mahakamani. Tukaenda mahakamani kapewa dhamana, karudi. Na yule mwingine nayo baada ya siku tatu na yeye alienda, lakini akakaa kama siku tatu hivi, baadaye akarudi, akapewa dhamana akarudi. Lakini tulivyoenda na yule mzee, sasa kisa kikaanzia pale cha yule mzee. Baada ya kunipeleka, waliona yule mzee yupo mstari wa mbele kunipeleka kwenye kesi. Baada kurudi mahakamani kule kama siku tatu, yule mzee ndio wakamvamia. Wakamvamia, wakafanya shambulizi, wakamkatakata mapanga. Sisi tukakimbilia kutoka nyumbani kuja pale, wale wavamizi wakakimbia, lakini mzee mwenyewe aliwatambua. Waliwatambua, kuna Sadamu Samueli alimtambua, kuna Asmani Antoni alimtambua, Maguluko Antoni alimtambua, na yule aliyolipiga mwanzo bwana Ngulani alirudi tena kufanya matukio tena pale pale, lakini alipokwenda alilala siku moja, asubuhi akarudi. Inaonekana wale wanaonekana wako juu ya sheria, kwa sababu mtu analala, mtu hali yake mbaya hivi sasa, yule mzee hata kumuinua, tumuinue, tumsaidie, na anasaidiwa yani, kwa maana hiyo hata kukawima anashindwa kwa yale maumivu aliyopata. Lakini yule mtu alipofika tu asubuhi tu, yule mtu alitoka wilayani, hivi sasa yuko wilayani. Na wale wengine nao haijulikani, kwa sababu mpaka jana walisema walienda polisi, lakini jana mimi usiku mwingine nilimuona alikuja nyumbani pale usiku. Inaonekana wale kuna kitu wamekitengeneza, wamerudi siku ile hiyo. Ndio maana tunaona sisi maonevu yapo mengi, yani tunaona hatuna haki. Tunapaza sauti yetu kwa serikali watusikilize kilio chetu, yani kwa maana hiyo sisi huku uhuru hakuna. Kwa maana hiyo kama kiongozi wa serikali ninapigwa, wananchi sasa watafanyaje? Naona na kesi inaenda kama kesi ya kienyeji kienyeji tu, kwa sababu tunaburuza buruza kesi. Inaenda mahakama hii leo, inaenda kesho, kesho kutwa, lakini inaonekana kesi imeonekana nyepesi. Yani sio nzito, kesi nzito inaonekana kesi nzito. Naona. Sasa tunaomba serikali wasikie kilio chetu cha wananchi wa kijiji cha NDWATI tunavyonyanyaswa na wafugaji.
Kwa jina mimi naitwa Taimu Kazidi Maliatabu. Sasa mtendaji kata anasema kwamba mazungumzo yenu yote mimi nimeyasikia mpaka hivi sasa. Nataka wazee wawili kutoka kwa mfugaji mzee mmoja na wakulima mzee mmoja. Kwa bahati nzuri kaanza mzee wa kwa wakulima Bwana Minaji akazungumza. Kabla hajamaliza basi tunasikia pikipiki hiyo inakuja. Baada kushuka pikipiki, walikuwa kwenye pikipiki watu watatu. Kufika pale asema hamjapiga nyinyi bado? Wanashuka kwenye pikipiki tu wanamfuatia mwenyekiti, hamjapiga, huyu ndio tunayemtaka siku zote. Mbona matukio mengi yanapatikanika kwetu hapa, utekelezaji hamna.
Mimi naitwa Tatu Saidi Mangole Misodo. Tukio la mwanzo lililotokea kwa mwenyekiti wetu, wale walienda kwenye mashamba waitana wakuu wa Masai na wazee wa wakulima. Baada ya kwenda kule kufika, ndio tukio likatokea. Wale tena baada ya kufika na pikipiki zao wakaja, nyie kwani hamjapiga bado? Basi wakachukua akampiga mwenyekiti. Sisi NDWATI yetu, kwa sababu tukio hili linakuwa kama mara tano mara sita, watu wanakufa na watu wanapona na vilema vyao, wakati kajaliwa vingine sijui wenzetu wanatuwekea wapi. Hatuna raha na kulima, tukilima tuzengee, Utakuta wenzetu hawazengei lolote. Kama hujazengea hujapata chakula. Tutaishi vipi sisi duniani? Tutaishi vipi? Ulime upate na ufanikiwe, lakini hatufanikiwi NDWATI. Hii NDWATI ina mazao kila aina, kila unachopanda kipo. Pana nanasi lipo, pana fenesi lipo, lakini wafugaji wanatuharibu, tuko njaa peke. Sasa tujui twende wapi sisi watapotuweka mpaka na sisi tufanikiwe vizuri. Matukio manne yanatokea, huyu kesi imeisha, huyu kashindwa, haina ushahidi, hatujui lolote. Mtu upigwe umize, afu leo utakuwa ushahidi huna, na kati washahidi wapo. Sasa serikali na tuchagulie pa kukaa, na sisi tujue moja hapo tupate uhakika, sababu hata hivi sasa ukilala ndani wewe ukikupuka, ukisikia kokolo unajua Masai huyo kaja.
Bado tuko NDWATI na kama tulivyosema palikuwa na matukio mawili makubwa. La kwanza lilikuwa mwishoni mwa mwaka 2022, lakini lingine ni mwanzoni mwa mwaka huu 2023. Tupo kwenye tukio la pili la mzee wetu, atatueleza nini kimemsibu mpaka kuukuta yupo kwenye hali kama hii ambayo tumeiona hapa. Haya ni ule mwendelezo wa matukio ya wakulima na wafugaji. Mzee wangu, majina yako, lakini pia utuambie kilichotokea usiku ambao walikuja watu kukushambulia.
Mimi naitwa Mohamed Halfani Misodo, mwenyekiti mstaafu toka 2004 mpaka 2009 nimestaafu. Kwa bahati shughuli za mipaka zilizopita 2008 hizo zilikuwa zinatufanya sisi na wakulima tuwekeane kisasi, hasa hasa Kisongoi na Kifuko. Hao wakati mipaka inakatwa hawapo, lakini wanataka mipaka wanavyotaka wao.
Ili shambulizi ambalo waliokuja kukushambulia, lengo ni hilo hilo la mpaka, na namna gani ambavyo walikuja wangapi, na kama kuna watu uliwatambua usiku huo au ilikuwaje?
Ni hilo sawa. Nashukuru siku hiyo ilikuwa mimi nimelala muda huo, lakini baadaye wakaja wakang'oa huo mlango, unauona hapo umekandikwa tena huo, kupigwa sasa chini, kuanguka. Sisi tukastuka, tukaamka. Kuamka tufungue mlango wa chumbani ili tukaangalie kitu gani kilichofanya hapo, ndio tukawaona Wamasai walioingia ndani. Mimi ni kwa macho yangu wanne, lakini huyu wanne sikumtambua jina, lakini hawa watatu nawatambua. Wa kwanza Sadamu, wa pili Asumani, wa tatu Maguruko, ndio walioingia ndani. Sasa tochi zile zilikuwa zinapita juu, mimi niko chini nimeanguka baada ya kuniangusha. Sasa ndio ninawatambua hawa, kumbe ni fulani na fulani. Sasa ndio wakanishambulia sana, tena nilikuwa sina uwezo wowote, nikabebwa hapa nikapelekwa hospitali. Asubuhi ndio nimepata fahamu.
Walikuja na vifaa gani? Yaani walikushambulia kwa kutumia nini?
Fimbo na sime hivi unaiona hivi, nimefungwa humu kwa ajili ya sime, vidole vyote vimekatwa na sime.
Kwenye chumba wakati wa shambulizi ulikuwa na familia au ulikuwa peke yako?
Mimi nilikuwa na mke wangu, na mke wangu na amekatwa. Ng'ambo ya pili, chumba cha pili, nilikuwa na mjukuu wangu anaitwa Riziki Asumani. Naye sasa huyo kwa mfano ndio aliotuokoa, amekimbia, amepata fimbo hapa chini nje, ameanguka, lakini kuinuka tu anakimbia kwenda kupiga kelele nje, ndio maana watu wakaja.
Mimi ni Tausi Sefu Shabani Tekenya. Kwa juma ngapi? Jumamosi usiku tukalala ndani, tukasikia mlango unavunjwa. Sasa mimi nikakurupuka tena kiutiuti, nikagombania mlango wa chumbani. Kugombania mlango, wenzangu wako wengi, wakamvamia huyu mzee, wakamchambulia. Sasa mimi na usukuma ule mlango, hao tuachie, tumvuruge. Uwe mama achia. Kasema hata mimi siachii.
Hapa mkitaka mimi siachii hata kidogo. Nikaufunga mlango ule. Hao wenzangu wengi ni wengi, wananizidi umuri. Sasa wakaingia ndani na mafimbo, yule mzee hoi. Unaona? Sasa kuona mzee hoi yule, wana nani, wanakimbia. Akachukua fuko la nguo akakimbia. Kwa serikali, serikali hatufanyii nani mambolezi mwenzetu. Tunaonewa sisi. Yaani tunaonewa. Wenzetu wakali. Sisi hatuna hela. Wenzetu wa Masai wana hela. Tuko tupo tu.
Jina langu Asumani Halfani Misodo, mwasisi wa Chama cha Mapinduzi. Amani ya chama imekwisha, tuko uhuru wa kuingia porini tukajifiche, na tutajificha wapi?
Kwa majina naitwa Elias Wakati, ni mkazi wa kijiji cha NDWATI. Nafasi yangu katika kijiji ni mjumbe wa suluhisho la migogoro na wafugaji, baina ya wafugaji na wakulima. Swala la Wamasai kijiji cha NDWATI naweza nikasema limeshindikana. Limeshindikana kwa sababu matukio yote yanayotokea yanatokea katika upande wa wakulima. Watu wanapigwa, watu wana vilema, wao ndo wahalifu. Utakuta mtu kafanya shambulizi lakini leo kakamatwa, katoka kwa dhamana. Hebu jiulize, mtu amekamatwa leo halafu leo hiyo anatoka kwa dhamana. Swala la ushambuliaji ni swala la mauaji. Muuaji mgonjwa hajapona lakini leo kapewa dhamana. Yule mgonjwa akifa, yule mtu atapatikana wapi? Lakini wenzetu wana mkono mrefu sana, wenzetu wana mkono, wana pesa, wanatumia pesa, wanajulikana kwa viongozi. Tunakaa nao kwenye vijiji, wanasema ni familia ya Kikwete, kwa hiyo hatuwawezi kwa lolote, hatuwawezi kwa chochote. Sisi tunaumia, tunahangaika, pa kukaa hakuna. Wazee wetu wanaumia, wanateseka. Na niombe serikali kupitia swala hili, kama hawezi kutuhamisha kwenye kijiji hiki, basi na sisi kama vijana tunaweza tukachukua maamuzi mengine ambayo hayako sawa. Tukienda kuhoji serikalini, serikali haichukui maamuzi yaliokuwa sahihi, inategemea tu upande wao. Kwa hiyo niwaombe serikali, kabla hatujafikia mahali pengine, na sisi vijana tuna uwezo wa kufanya mambo mengine, lakini tunaisikiliza sana serikali na tunaisikiliza imani ya Tanzania kwamba ni nchi ya amani, lakini ukiangalia sasa amani kwetu hakuna. Kwa hiyo niwaombe serikali, niwaombe viongozi wa serikali, tuna imani nao, hasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, tuna imani naye mama yetu, aliangalia hili kwa kina, atupatie ufumbuzi mapema kabla hatujafika mahali pengine.
Kwa jina naitwa Amina Mohamed Misodo, kwa jina maarufu Mama wa Msua. Mimi naishi Magindu. Ni mtoto wa pili katika kuzaliwa kwa huyu mzee. Saa 6 usiku siku ya Jumamosi napigiwa simu nyumbani kuna tukio limetokea. Kuna wavamizi waliomvamia baba yako. Nimetoka Magindu saa 7 kasoro dakika 5 nimefika hospitali zahanati. Nakuta hali ya babangu mbaya. Nachukua pikipiki nafika nyumbani namkuta mama yuko hali mbaya. Mlango umebomolewa umewekwa pembeni. Nauliza kulikoni, nimekuta vijana NDWATI nzima wapo nyumbani. Wanahaha kuwatafuta hao wavamizi. Kuja kuhoji tunaambiwa kwamba ni Wamasai waliofanya hili tukio. Kwa kweli inasikitisha sana. Hili ni tukio la 5 au la 4 katika kijiji cha NDWATI. Hivi nauliza, hii serikali inawaweka kwenye mazingira gani hawa wakazi wa hiki kijiji cha NDWATI? Kuna Kassim Majaliwa baba yetu ni mkombozi wa Tanzania au wananchi. Kuna Mama Samia, tunaomba ngazi ya juu itusaidie. Ikishindikana kabisa, basi fanyeni maamuzi, njooni mtathmini ili hawa wananchi muwatafutie sehemu ambayo yenye amani na utulivu, tuishi kwa amani. Kwa sababu Wamasai wanadai kwamba serikali iko mikononi mwao, na mimi nimeamini kwa tukio hili la babangu ni kweli serikali ipo mikononi mwa wafugaji. Kwa sababu sheria inachukuliwa, mtu anakamatwa alafu anarudi, na akirudi anaenda anajitapa kwamba mimi nina hela, na vikao haviishi Umasaini, wanajadili hili swala. Matokeo mpaka hata diwani hajafika kuja kumwona babangu aliyeumia.
Naitwa Kasim Mohamed Misodo, ni mtoto wa kwanza kwa mzee Mohamed Misodo aliyejeruhiwa. Swala langu kubwa ni moja tu. Hapa kijijini matukio mengi yanatokea, wafugaji wanapotamba, hatupendi. Bado tuko wavumilivu, bado tuko tunaiomba serikali itujali, itusaidie swala hili. Hatuna matatizo na serikali, tuna imani na serikali, Lakini tunaomba watujali, watufuatilie ili swala vizuri.
Ni mzaliwa wa NDWATI na ni mkuaji wa NDWATI. Tukalala siku hiyo usiku kwenye saa 9, tukasikia na Masai wanatuvamia ndani. Tukapigana pigana ndani, sisi wenzetu wana visu, wana mapanga, virungu, wakatupiga. Katika kutupiga tukapiga kelele, wakaja kutuania. Katika kutuania sisi tulipotoka, mimi nimekatoka na kilema hichi hapa nimekatika. Mume wangu katika kichwani kakatikwa na sehemu za asili hapa kwenye paja, akashona nyuzi 8, mimi mwenyewe nikashona nyuzi 14. Ni hayo tukio lililopata, lakini ni Wamasai. Tukenda Kibaha, tukaenda tumeenda tilipa kwanza na tilipa pili, akasema akili, nendeni kapumzike. Tubedi nyumbani kupumzika, anasema kesi limeisha. Napendelea Wamasai, sisi hatuna kitu. Sasa kama hatuna kitu, sisi nguvu yetu ndio kitu chetu. Sisi tushike majembe tulime. Sasa kama hivi mkono umeniumiza, nitalima na nini?
Yaani mimi maoni yangu kwa serikali naomba mawili. Cha kwanza, kuhamisha wananchi watutafutie sehemu ya kukaa ingine yenye amani, watu wafanye kazi kwa uhuru, waje mtathmini, aje kutathmini mazao yetu, kwa sababu kilimo hakipo. Mtu akilima ana hofu ya kupigwa au kuvamiwa. Mashamba wakilima, ng'ombe wanakula, mifugo inadhurura inakula. Sasa watu hawana amani, hata kilimo kitakuwa hamna. Sasa cha kwanza tunaomba ofisi ya maafa iwasaidie wananchi wao wapate mazao, wapate chakula, kwa sababu chakula sisi nguvu yetu ni kilimo. Sasa kilimo kama hamna, hatuna kazi nyingine ya kufanya. Kwa maana hiyo, kwa maoni yetu, kama inashindikana kabisa, aje mtathmini wa wilaya, aje atathmini, wananchi waondoke, watafute sehemu ya kukaa, kwa sababu sehemu ni nyingi. Watafute wahamiaji tuhame, ila kijiji tuwaachie hao wenzetu wafugaji wakae kwenye kijiji hichi. Cha pili, tunaiomba serikali matukio haya wafanye muhimu sana. Kama hajafanya muhimu, uvujaji wa amani utatokea. Ila tunataka amani. Ndio maana hivi tunabembeleza, yani kama amani tunaibembeleza kama tunabembeleza uhuru.